Kuna swali ambalo liliulizwa, nikatamani niongeze jambo moja katika majibu ambayo yaliyotolewa. Ni juu ya Christmas. Pastor Mwanga alijibu vizuri sana, nikataka tu niongeze ile moja. Nitaanza hivi. Kanisa la Mungu la kweli lina alama tano za kulitambulisha. Alama tano za kimaandiko ambazo zina sifa tatu: zina sifa ya kihistoria, zina sifa ya kimaandiko na zina sifa za kiunabii. Leo nataja tatu tu kwa lengo tu la kutaka kujibu swali la ziada juu ya Christmas. Nikuombe usome nami ili uzione hizo alama mbili bainishi za utambulisho wa kanisa la Mungu la masalio. Ni katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 7. Pale tunaziona mbili, lakini juu yake ziko zingine tatu kufanya tano kwa ujumla wake. Ufunuo 12:17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Sasa zenyewe ziko hapa. Moja, wazishikao amri za Mungu. Mbili, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Amina. Nizame kwa ile ya pili, kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa mujibu wa Ufunuo 19 fungu la 10, ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Kanisa hili linaamini juu ya maandishi na mafundisho ya Mama Ellen G. White, ambaye kwa kuwezeshwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake ameandika vitabu 80, ameandika vitini 200, magazeti 4600 na kufanya jumla ya kurasa 60,000. Aliandika hizi mada muda mrefu uliopita, zaidi ya miaka 100, lakini kweli zake alizoandika mpaka leo, wataalamu, wanasayansi katika lishe, katika elimu wanasema kwamba aliyoandika, ingawa kwa umri mdogo, mpaka leo ni mambo ya kweli na hayana mpinzani. Maprofesa wa vyuo na elimu hutumia mada zake katika masomo yao na shughuli zao. Yeye nabii wa kanisa la Mungu. Waadventista wa Sabato wanaamini kwa dhati ujumbe wake ulitoka kwa Mungu. Na ndio maana katika viapo vyetu wote siku ile ubatizo wetu tuliapa kukubaliana na msimamo wa kanisa hili kama ilivyo katika miongozo ya kanisa kwa swali hili: je, unalikubali fundisho la Biblia la vipawa vya Roho na unaamini kwamba kipawa cha roho ya unabii ni mojawapo ya alama ya utambulisho wa kanisa la Masalio? Niulize, ulijibuje? Mlijibuje? Kwa hiyo ulikubaliana. Jana Pastor Mwanga amenipatia dondoo nzuri zaidi katika mada zake hapa, na inapata kwenye kitabu cha Selected Message, kitabu cha Mama White, kitabu cha kwanza. Bahati mbaya sikuona pale ukurasa, lakini kina ujumbe huu: wote ambao wanaamini kuwa Bwana amenena kupitia dada White watakuwa salama kutoka katika udanganyifu wa siku za mwisho.
Mimi niombe ukubali uamini ili uwe salama. Nimalizie kwa fungu moja la kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ili mthibitike, mwamini Mungu. Ili mfanikiwe, muamini manabii wake, mtakuwa salama. Nilikuwa naongeza.